Jina ni Right Reverend Professor Moses Mashamba Ntuka, Dean wa ACK na pia Diocesan Bishop ACK Diocese of Mbeere. Tumekutana hapa Isaac Walton Inn kwa Bible Society of Kenya Embu Branch Prayer Breakfast ambayo imehudhuriwa na viongozi wa kanisa mbalimbali, kanisa mingi kweli, kanisa kama 26, na tumeomba pamoja, tukakula pamoja, tukaelezwa juu ya program zile zinaendelea zikiongozwa na Bible Society of Kenya. Zote tumefurahia. Wengi wa wale walikuwa hapo wamesema watajiunga kuwa members wa Bible Society of Kenya na kushirikishwa katika program. Nikiwa chairman wa county Bible Society of Kenya, tumeshukuru sana kuandaa kikao kama hiki. Tunashukuru mkurugenzi wetu mkuu, General Secretary Elizabeth, na timu ile ilitoka Nairobi headquarters kwa vile imeweza kushirikiana na sisi. Tunapanga tu na kuconsult vile tunaweza fungua ofisi hapa Embu katika ile nyumba inaitwa Centenary Plaza opposite Urban School, ili wale wote viongozi wa kanisa na wachungaji na pia Wakristo ambao wangetaka kujua mengi kuhusu branch ya Bible Society of Kenya iko kaunti ya Embu wanaweza pitia pale, anaonana na coordinator wetu wa kaunti ambaye anaitwa Reverend Nicholas Mureithi. Yetu ni kushukuru Mungu kwa hii mipango mizuri, tunaona ni neema na Bwana Yesu asifiwe sana.
We are going to go to the people, to every area, to that group, to that church, and you must speak the word of God to them, to tell them. You must go to the politicians who have made it hard. You must go to everyone who has made this great nation of us to be toxic. May God help us, because after this gathering, whereby I believe we are going to be equipped with the word of God, we are going to do what it takes. We are going to save our families. We are going to save our land. We are going to save even our families. So it is my prayer.
So we say our slogan is God's Word open for all. Not just a book that is closed, but God's Word that is open for everybody. This is our vision, which is quite ambitious, but this is who we are and what we stand for. That our vision is to see a people whose lives are transformed by the use of Holy Scriptures.
When we began the branch, we have done a lot of work in terms of distributing Bibles. And the story bit of it is that most of the Bibles in the Bible Society of Kenya are the Kiembu Bibles, which are not moving. But with the beginning of the branch, the Bibles are now moving. Many churches are requesting for Bibles, and we are taking the Bibles to the churches where the Christians are. So as a coordinator, I call upon every bishop and every pastor in the county to please support God's work by ensuring that we do not encourage our Christians to only use the Bible apps in the mobile phones, but we encourage them to own a physical Bible, a Bible where they can read and they can also underline any point which they wish to do.
Ujumbe wa Bwana, haleluya, nawe shika rafiki.